Mtazamaji, tumekutana moja kwa moja na mwenyekiti wa soko kuu mkoani Singida, ndugu yetu, moja kwa moja aanze kujitambulisha. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Aliamini Mboro, mwenyekiti wa soko kuu la Singida.
Hebu tuambie mwenyekiti wa soko kuu la Singida, mambo hali ikoje kwa upande wa bei ya bidhaa?
Kwa kweli hali tuanze mwaka jana mwaka huu, hali ya mwaka jana bei ilikuwa juu kidogo, sasa hivi imepungua. Imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mazao yamepungua kiasi kikubwa sana. Kama vile mchele ulikuwa unauzwa shilingi 3500, leo tunauza 3200. Mafuta imepungua bei, sukari kidogo imepanda juu. Na hiyo ni kwa sababu ya hela zimeishia kwenye sikukuu, kwenye madaftari ya watoto, nguo. Kwa hiyo soko kidogo kwa kweli sasa hivi hali imeshuka kidogo, tofauti na mwezi wa 12.
Aha, unataka kutuambia kwamba imeshuka kwa sababu kwa mfano mchele ulikuwa bei ghali sana, kwa sasa unauza shilingi ngapi?
Kwa kweli sasa hivi mchele toka 1800, 1100, 2200, 2000 upo mchele mzuri tu.
Sawa, na zile rafu za wafanyabiashara zikoje kwa maana ya kuhitaji kupata zaidi
Kupata za juu.
kwenye hizo bidhaa zao, wengine kupandisha kiholela?
Kwa kweli kiholela, biashara kuanzisha kiholela kwa hili soko letu huwa haturuhusu kama uongozi wa soko. Kama uongozi wa soko haturuhusu kupandisha kiholela. Yaani sana ukitembea vibanda vitatu vinne unakuta bei ni moja. Kama 1800 michele unakuta kila mtu lebo 1800. Kwa ile ya udalali kuumiza wananchi, hilo tumelitoa kabisa kwenye soko letu.
Nyama?
Nyama imepanda. Nyama imepanda, na sababu za kupanda nyama, ng'ombe wako juu kwa sababu ya mvua. Hawa wafugaji, mvua ikishanyesha majani yanakuwepo, kwa hiyo ng'ombe hawauzi, inapelekea ng'ombe wanakuwa juu, bei inakuwa juu. Kwa hiyo kwa leo kilo wanauza 8,000. 8,000.
Sawa. Hali ya usafi ikoje wakati huu wa mvua, mwenyekiti?
Kwa kweli ile usafi tunajitahidi kutokana na kwanza, kila Jumamosi tuna spika yetu ya kutangaza soko zima, kuwapa watu taarifa kwamba wafanye usafi na kila mtu awe na dustbin mbele ya ofisi yake. Sheria zetu tulizojiwekea ni kwamba tukikukuta huna dustbin unatoa 50,000 unachangia serikali. Kwa hiyo kidogo wamekuwa wamejitahidi, wengi sasa hivi wameshaelimika, usafi wanafanya.
Sawa, neno lako la mwisho kuambia wanasoko wote hapa mkoa wa Singida. Wewe ni mwenyekiti, hebu ambie neno.
Neno ambalo naweza nikaambia wananchi wangu ni kwamba watii sheria bila shuruti, wafanye kazi kwa juhudi ili waweze kuendeleza maisha yao, kwani usipowajibika utashindwa kucontrol familia yako. Lakini kikubwa tumekubaliana soko letu hapa kwamba tuwe na umoja, usafi ndio kipaumbele na mengine tufanye biashara, maisha yaendelee.
Wizi, mwenyekiti, tumeacha swali la wizi. Wizi ukoje? Kwa hamna wizi hapa?
Kwa kweli kuanzia kwenye uongozi wangu mpaka uongozi mwaka wa tatu nafika sasa, wizi kidogo umepungua, na sio kupungua, umeisha kabisa. Wewe kama mteja ukija sokoni unaweza ukadondosha hela ukashangaa kijana anauliza hela ya nani, simu inaokotwa inaletwa ofisini kwangu. Sana sana wanawake si unajua kwamba anashika simu, anashika ufunguo wa gari, akija ofisini kwako anaiacha, unaletewa mwenyekiti, kuna mteja kaja kwangu kaacha simu. Kwa hiyo kwa kweli wateja wanapata simu zao. Na hata polisi hakuna mfanya biashara soko letu anakwenda na wala hakuna mwizi. Tangu manispaa yetu kushirikiana na mkurugenzi na mwenyekiti wa chama wilaya mkoa na mbunge waliweza kutupa mageti. Tangu tumeweka mageti sokoni, kwa kweli wizi umekuwa hakuna kabisa kwenye soko langu.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Na.
Ya Nyambi, mfanya biashara wa soko kubwa Singida.
Tuambie hali ya uendeshaji wa soko ukoje?
Hali hivyo hivyo ni ngumu, yani kutokana na biashara ambayo tumeshazoea, maana tunaishi kama vile mazoea tu, lakini hali ni ngumu. Yani bidhaa zinauzwa bei juu, wateja hapa ninapata changamoto kubwa, wanataka wapunguziwe vitu na watu vinauzwa juu. Yani changamoto kubwa tulionayo ndio hiyo.
Kwa mfano labda bidhaa ambazo unazoziona hapa.
Bidhaa unavyoziona hapa kama karoti, hoho, yani vyote yani wanauza juu, kama hoho ni 60,000 roba, karoti 300,000. Hasa utokaji kwa hao wanaokuja kuchukua moja moja. Yaani changamoto kubwa ndo napata hapo mimi.
Unafikiri shida inasababishwa na nini?
Shida mimi naona inaanzishwa na hawa ambao wanaruhusu vitu vipite huku. Naona watakuwa wameviwekea ushuru mkubwa. Sasa uuzaji, watu wanaokuja kununua ndo wanalalamika. Sisi kuuziwa kwa kuwa vitu hamna, tunanunua tu ili tuvifikishe hapa. Sawa, na hatuwezi kupinga chochote. Ila sasa tunapata changamoto kubwa hawa wanunuzi. Wanapokuja hela hawana. Yaani kila kitu, yani kitu inauzwa 500 wanataka cha 200. Unaona? Sasa na sisi kuuza 200 tunashindwa. Yaani inaonekana kama vile tunawanyanyasa sisi sasa. Na kati sisi ndio tunaonyanyasa sasa kununua. Maana tunabanwa huko katika kununua. Katika kununua wanasema wanatozwa ushuru mingi mpaka wanauza vitu bei juu. Unaona? Sasa na sisi hapa kwa kuwa vitu vinahitajika huku ni hamna, tunanunua tu, tunakaza roho maukiuza huku. Tunakaza roho, tunanunua, tunaleta hapa. Sasa tunakutana na changamoto ya hao wanunuzi wetu sasa. Ya mtu anakuja budget yenyewe aliyoachiwa na mume wake ni ndogo. Hapo hapo anunue, yani unakuta mtu kaachiwa labda 10,000. Haya, anunue karoti, anunue nyanya, anunue viazi, anunue nyama, anunue mkaa, haitoshi. Kwa hiyo napata changamoto kubwa sana kwa hao wanunuzi wadogo.
Unaiambia nini serikali?
Mimi naambia serikali iangalie kwamba kuna watu wanaotumia hivi vitu huku. Wanapopitisha hizo saini zao huko juu, waangalie kwamba kuna watu ambao wanatumia. Yaani saini hizi zinapita tu, lakini sasa kutokana sio na uoga, kutokana na nini, mimi mwenyewe yani nikikaa huko nitaangalia watu wa chini hawa wanunueje hivi vitu. Maanake watu wanashindwa kununua, yani tunapata tabu kiujumla yani. Yaani tunapata tabu, changamoto kubwa, ipo kubwa tu. Yaani hamna kusema ndogo wala sio kusema ya muda. Mpaka watu wanaishi kama vile wameshazoea hivi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Naitwa Joseph Mauki, ni mfanya biashara ya soko kuu Singida, soko kubwa.
Biashara zinaendaje ndugu yangu?
Kwa kweli biashara ni mbaya sana kwa ujumla, sababu kwa kweli kama mimi mfanya biashara wa mazao kama labda ndizi, unavyoona parachichi, viazi na vitu vingine, vitu vimepanda bei sana. Kwanza biashara yangu kubwa ni ya ndizi. Sasa hivi mkungu ulikuwa tunanunuaga shilingi 20,000, 10,000, 18,000. Sasa hivi mkungu ni 35,000, 40,000. Na kinachopelekea biashara inakuwa tunashindwa kufanya biashara ni sababu ya vitu vimepanda bei. Yaani kama ndizi sasa hivi nilikuwa nauzaga ndizi 7,000 miaka nyuma, miaka miwili iliyopita, mitatu. Sasa hivi ndizi ni 4,100 kulingana na mkungu tunanunua bei ghali. Kuna mkungu ni shilingi 35,000, 40,000. Yaani saa nyingine sisi wafanya biashara kwa kweli tunashindwa kununua sababu sasa inafika mahali unashindwa bei, unaona kama unapoteza hela. Na yule mnunuzi anayekuja ukimwambia ndizi ni 4,100 anakataa. Kwa mimi nauziwaga 7. Sasa unashindwa ufanyeje? Inabidi uuze tu hivyo hivyo kwa shida, sababu sasa mtu una shida na hela, unadaiwa, tuna mikopo na nini. Ndio hivyo unakuta asilimia kubwa wafanyabiashara wengi hapa Singida ni kwamba wanafanya biashara kwa ajili ya mikopo, benki nini. Kwa hiyo unakuta biashara inapokuja hapo ushuru unakuwa ni mkubwa. Tunaomba mbona kuzuia ushuru ni mkubwa kutoka pale nauli ya kutoka nani Bukoba kuleta ndizi hapa shilingi 7,000 mkungu mmoja. Sasa kwamba kuweka ushuru kuweka inafika shilingi 10,000 na ngapi? Sasa nakwambia bana mkungu wangu shilingi 35,000. Chini hapo haupungui. Sasa inabidi tu mtu ununue. Sasa nyingine unakuja hapa unauza mkungu, unauza ndizi kwa moja moja, 4 shilingi 1,000, 5 shilingi 1,000, haitoi hela. Kwa hiyo tunazidi kuumia sisi wafanyabiashara.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kuishauri serikali juu ya hayo ambayo umeyazungumza.
Mimi nilikuwa naomba kwa kweli kwanza bei ya mafuta ipungue na ushuru pia wapunguzie wakulima ushuru. Kwa sababu wanasema ushuru ni mkubwa, mafuta yamepanda bei na kadhalika, ni vitu kama hivyo. Kwa kweli mimi sina maoni mengine, labda kama una mengine labda unaweza kunia.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Kwa usafi wa mazingira sio mbaya sana, unaenda vizuri. Lakini kwa namna moja au nyingine kuna changamoto za hapa sokoni kama hii chemba choo. Ni Fupi. Yaani kila wiki wanavuta. Ni kwa nini manispaa nao jamani wasishauriane wachimbe chemba kubwa ya kuhifadhi maji taka? Sababu kila wiki lazima wavute. Kila wiki lazima wavute. Kwa hiyo ni hasara kwa serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba manispaa wajitahidi basi na serikali yake kwa ujumla wachimbe chemba kubwa. Hapa tunapata shida. Unaona bwana, maji yanajaa kila wakati, maji yanajaa sokoni huku, maji ya maji taka.
Tumekia na hapo hivi watu wanaopanga
Vile vile kuna kingine tena kinachotuumiza sisi katika wafanyabiashara hapa soko kabisa, tunaumia kwa ujumla, tunaumia. Tumejenga mabanda yetu, tunaona mabanda kama tumeyajenga haya. Tumetoa 1,700,000, mtu hajarudisha hela. Sasa hivi ameruhusu wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka nje ya masoko, ndani ya masoko, kuhamia hapa barabarani hapo nje hapo.
pange nje barabarani,
Kufanya biashara hapo nje. Sasa kwa kweli tunaumia. Yaani kama mimi nayeuza nyanya au nauza parachichi hapa. Anatoka mtu kutoka Kibaoni, soko la Kibaoni, analeta hapo nje. Anatoka Msufini Nyankindi analeta hapo nje. Anatoka Ineri analeta hapo nje. Kwa kweli tunaumia. Ina maana sisi mpaka ushuru tunashindwa kulipa. Kwa ujumla ushuru tunashindwa kulipa. Utakuta mimi nadaiwa ushuru wa shilingi 4,000 kwa mwezi nashindwa kuilipa. Nadaiwa ushuru wa shilingi 20,000 kibanda au 60,000 nashindwa kulipa kulingana na changamoto za wafanyabiashara wamekuwa wengi. Masoko yametengenezwa.
wanapanga nje barabarani,
Masoko yametengenezwa kama Unyankindi, unaposema soko la Unyankindi, tumetengeneza masoko pale kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo.
Jineri
Jineri masoko yapo, lakini watu hawaendi huko. Kibaoni masoko yapo.
hawasimamii waende,
Sasa watakiwa wasimamie jamani, waende kule. Hapa sisi hapa nje tunateseka na tunaumia sana kwa ujumla. Yaani ukifika saa 9 tu wameshapanga hapo nje. Saa 10 ndio wakufai. Huku na tumekaa tumepigwa doro. Hakuna mteja hata huyu mmoja anayeingia huko ndani. Sasa mimi niambie tutafanyaje biashara kwa staili hii? Kwa kweli serikali nao watuangalie sisi wafanyabiashara hapa ndani soko kuu hapa. Wataona kama vile sisi wafanyabiashara ni wakorofi, hatulipi ushuru, hatufanyi nini, lakini kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka nje ya soko hili wanapanga barabarani hapo.
wanapanga barabarani,
Sasa hivi ishafika stage mpaka wanafunga barabara sasa na kamba. Kwamba wanafunga na kamba watu wafanye, maana wameruhusu watu wafanye biashara. Sasa huwezi ona kama sisi wafanyabiashara tunaumia. Kibanda kama kile pale tunalipa shilingi 60,000, 120,000 ushuru. Tunashindwa kulipa kulingana na wafanyabiashara wengi wamehamia hapa. Wengi sana wamehamia hapa. Na wafanyabiashara leo huku ndani kuna wafanyabiashara wengine wako huku ndani wanatoka nje pia. Kwa tunaomba warudi ndani kwenye meza zao. Wafanya biashara kwenye meza zao. Wale wanaotoka nje warudi kwenye maeneo yao, masoko madogo madogo.
pange nje, magari yenyewe yanashindwa kupita,
Wasipange hapo nje, watu waache sisi na sisi kufanya biashara. Magari yenyewe yanashindwa kupita. Kuna siku gari lilikataa, lilifeli breki hapo. Kidogo lisage watu hapo. Sasa uwezo ni changamoto, watu walikimbia.
watu wakakimbia.
Umeona bwana. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu jamani tuangalie sisi wafanyabiashara soko kuu hapa, tunateseka kwa ujumla kwa kweli.
Naitwa Joyce Yohana, ni mfanyabiashara soko kubwa Singida.
Sawa, kuna changamoto gani katika soko hili?
Changamoto zilizopo ni kubwa sana. Kitu cha kwanza, vitu vimepanda bei. Kama karoti imepanda bei sana, sasa hivi tunauza 300,000. Alafu pamoja na hiyo, vitu viko juu zaidi. Viazi, vitunguu maji, mizigo hiyo inakuja kwa bei kubwa, inakuja kwa bei kubwa, alafu inakuja sio mizigo mizuri. Mfano kitunguu kama hichi hapa, ninauza mimi 300,000. Sasa 300,000 hii sio 300,000 tu, 330,000. Mwenye mzigo ameshachukua chake amepita hivi. Mimi hapa napambana nacho. Kwa haraka haraka hichi kitunguu kiwezi kurudisha hiyo hela. Uja kwenye karoti. Tunauza karoti ni msimu wa masika. Kwa hiyo tunachukua 320,000 mpaka 300,000 kupunguziwa bei. Lakini 300,000 hiyo ukija kuangalia mizigo inaoza. Mvua zinanyesha sana, mizigo inaoza. Kwa hiyo wale ambao wanatuuzia wanasema kwamba hizo kupunguza bei kwa sababu mafuta yamepanda. Kwa changamoto kubwa ni mafuta kupanda. Kwa serikali kama serikali iangalie kwa upande wa pili, kama ni mafuta kushuka bei na sisi angalau wafanya biashara wadogo wadogo tupate nafuu kidogo, tupate ahueni. Tutaanza mwezi wa kwanza sasa hivi. Wanafunzi wanaenda shule, kwa hela ni hamna. Kwa hiyo tunauza vitu bei kubwa hivyo inakuwa ni changamoto sisi. Hakuna faida tunaipata zaidi ya kupata hasara.
Kuna changamoto ya wizi hapa?
Changamoto ya wizi ipo. Ndio, changamoto ya wizi ipo. Kwa sababu
Na labda mmeripoti kwa uongozi?
kuripoti tunaripoti kwa uongozi, lakini tunaona wakifuatilia sana. Tunakuwa kuna walinzi tunawalipa, wanatuangalizia vitu vyetu. Lakini walinzi hao hao inaweza ikawa wenyewe ndio wanachukua vitu au wale watu wanaowahi asubuhi sana kuja wanachukua vitu. Lakini kufuatilia kwa uongozi siona kama wanatuzingatia sana kutusaidia, kwa sababu ni tunapata watu mtaani kuja kutulindia sisi.
Shukrani sana.
Changamoto nyingine pia, hili jengo wakati linajengwa halikujengwa kwa standard ya kiwango cha juu. Imejengwa ni samaji yani. Yaani kwa standard hali ya chini sana. Kwa sababu gani? Si watu wa mwanzo hapa, mvua ikinyesha tunapata shida sana. Jua pia likiwaka tunapata shida sana. Yaani hapo mvua ikinyesha sasa tunafunika. Kwa hiyo changamoto hiyo nayo inasababisha vitu vyote kuoza. Inakuja kuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo serikali kama serikali tuangalie kama kuna uwezekano wa kurekebisha hili soko lirekebishwe. Kwa sababu si metozo ambayo tunapata shida. Jua likiwaka sana vitu vinanyauka. Lakini pia mvua ikinyesha vitu vinaoza. Kwa maji yanaingia mpaka huku ndani, inakuwa ni changamoto kama soko halijajengwa, soko limejengwa. Na hili ndio soko kubwa la Singida.
Kwa jina naitwa Rehema Hassani, ni mfanyabiashara soko kuu Singida. Tuna changamoto sana wafanyabiashara, bidhaa zimepanda, bidhaa ziko juu, alafu biashara hamna. Kwa mfano kama kitunguu kinalimwa hapa lakini kiko juu sana, tunanunua zaidi ya 300,000. Karoti zimepanda, alafu uuzaji si wafanyabiashara tunauza ule ule, na vitu vinaharibika, vinaoza. Ndio changamoto ambazo tunazipata. Biashara ni ngumu, vitu viko juu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali tusaidie, maana wanaotuletea mizigo tukiwahoji wanasema kwamba mafuta yako juu, ndio maana na wenyewe wanapandisha bei ya vitu. Kwa hiyo labda wapunguze mafuta ili sisi tuweze kufanya biashara zetu tupate kimu nani mahitaji kidogo.
Naona nyanya hapa, bei ya nyanya tuseme ile tenga shilingi ngapi?
Nyanya hizi tunanunua tenga 120,000. Bado ukizifungua unakuta zina masalu mbovu, tunatoa. Ndio hivyo changamoto kama hizo tunapata.
Sawa, unapata nafasi ya kuishauri serikali, unaiambia nini?
Tunaomba tu tusaidie kwamba maana wanatuletea bidhaa wanasema kwamba mafuta yako juu. Wajitahidi labda kupunguza mafuta ili na sisi tufanye biashara. Ndio changamoto kama hizo, vitu viko juu, bei za vitu bado ziko pale pale.
Mimi nakushukuru.
Asante.